Watakaofanikisha. Jina langu ni Hawa Bihoga, karibu.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni mie John Juma, lakini tuanze na muktasari wa habari hizo. Umoja wa Ulaya wakubaliana kuhusu ramani ya kudhibiti bei ya nishati. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atahadharisha kuwa Urusi yapanga kulipua bwawa katika jimbo la Kherson. Na baada ya Liz Truss kujiuzulu kama waziri mkuu wa Uingereza, wagombea wadhifa huo wa chama cha Conservative kuanzisha kampeni zao wikendi hii. Habari kamili. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kuhusu hatua zitakazochukuliwa katika wiki zijazo za kuwalinda raia kutokana na ongezeko la bei ya nishati. Makubaliano hayo yaliafikiwa baada ya saa 11 za mazungumzo yaliyotawaliwa na tofauti kuhusu mapendekezo yaliyowasilishwa ya kupunguza bei ya gesi. Akizungumza na waandishi wa habari, Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema makubaliano ya mkutano huo wa kilele yameweka ramani madhubuti ya kuendelea kufanyia kazi suala la bei ya nishati.
We are aiming to make available up to around 40 billion euros of funds that are still available from the previous MFF.
Tunalenga kutoa hadi euro bilioni 40 ya fedha ambazo bado zinapatikana kwenye mfuko wa bajeti ya mwaka uliopita MFF.
So with that, member states will be able to help the most affected by the energy crisis, be it the vulnerable households or SMEs.
Kwa hiyo nchi wanachama zitaweza kusaidia walioathiriwa zaidi na mgogoro wa nishati, iwe kaya zilizo hatarini au biashara ndogo ndogo. Kwa hakika msaada zaidi unahitajika kuzisaidia kampuni ndogo, za kati na kubwa kubwa na sekta hiyo kwa ujumla kukabiliana na bei ya juu ya nishati.
But indeed, more is needed to support small and medium companies, but also the larger industry to deal with the high energy prices.
Kupanda kwa bei ya nishati barani Ulaya kumesababishwa zaidi na vita vya Ukraine. London. Wagombea wanaowania waziri mkuu wa Uingereza kufuatia hatua ya Liz Truss kujiuzulu jana wanatarajiwa kuanzisha kampeni za kutafuta uungwaji mkono wikendi hii, lakini vyama vya upinzani nchini humo vimetaka uchaguzi mkuu uitishwe ili raia wamchague waziri mkuu mpya na kumaliza miezi kadhaa ya mvutano wa kisiasa nchini humo. Miongoni mwa wanaopigiwa upatu kuwania wadhifa huo ni waziri mkuu wa zamani ambaye pia aliondolewa madarakani Boris Johnson na Rishi Sunak aliyeshindwa na Truss katika kinyang'anyiro kilichopita. Wachambuzi wa siasa nchini humo wamesema chama cha Conservative kinapaswa kumpata kiongozi atakayekiunganisha chama badala ya kukigawa zaidi. Truss alijiuzulu jana baada ya kukaa madarakani kwa siku 45 pekee kufuatia mpango wake wa kiuchumi kusababisha mtikisiko katika masoko ya fedha. Washington. Viongozi mbalimbali wa nchi za magharibi wameelezea matumaini ya kurejea kwa utulivu kufuatia kujiuzulu kwa waziri mkuu Liz Truss nchini Uingereza. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ana matumaini nchi yake itaendelea kushirikiana kwa karibu na Uingereza, huku rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akisema ana imani Uingereza itarejea haraka katika hali yake ya kawaida. Waziri Mkuu wa Ireland Micheál Martin ameelezea masikitiko yake kwa Truss, lakini ameongeza kusema anafikiri utulivu ndiyo jambo muhimu zaidi. Mwenyekiti wa kamati ya wabunge wa Conservative inayohusika na uchaguzi wa viongozi Graham Brady amesema chama hicho kitamchagua kiongozi wake mpya kufikia Oktoba 28. Baadhi ya wabunge ndani ya chama hicho wamepinga wazo la kumrejesha madarakani waziri mkuu wa zamani Boris Johnson, wakidai bado anakabiliwa na uchunguzi wa kashfa iliyomwangusha madarakani. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametahadharisha kwamba Urusi inapanga kulipua mtambo wa kuzalisha umeme pamoja na bwawa la maji la mtambo huo ulioko Kakhovka katika jimbo la Kherson. Kwenye hotuba yake kwa njia ya video katika mkutano wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Ulaya, Zelensky amesema Urusi inaweka msingi wa kufanya shambulizi hilo kubwa kusini mwa Ukraine. Kauli ya Zelensky inajiri mnamo wakati vikosi vyake vikipiga hatua katika juhudi zao za kulikomboa jimbo hilo. Kulingana na Zelensky, endapo kituo hicho kitalipuliwa, basi kutakuwa na mafuriko makubwa yanayoweza kuathiri mji wa Kherson na mamia kwa maelfu ya watu wanaweza kuathiriwa. Kwa siku kadhaa sasa, jeshi la Urusi limekuwa likiwahamisha watu kutoka maeneo ya Kherson kufuatia mashambulizi ya Ukraine.
Brussels. Umoja wa Ulaya utajadili jinsi ya kukabiliana na Iran kuhusu uungaji wake mkono wa vita vya Urusi nchini Ukraine. Hayo yamesemwa leo na Waziri Mkuu wa Estonia Kaja Kallas na kuongeza kuwa umoja huo unapaswa kuanza kufikiria mahakama maalum ya kutoa uamuzi kuhusu uchokozi wa Urusi. Kulingana na Kallas, wamekubaliana kuiwekea Iran vikwazo kwa sababu inahusika kwenye vita, huku akisisitiza kuwa ni sharti visa vya uhalifu ambavyo vimefanywa Ukraine vishughulikiwe kisheria na mahakama tofauti. Kallas amesema hayo akiwa njiani kuhudhuria mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya unaoingia siku ya pili. Paris. Wanaharakati wa Iran waliokamatwa na maafisa wa usalama wako katika hatari ya kuteswa au kufa wakiwa gerezani. Tahadhari hiyo imetolewa na makundi ya kutetea haki za binadamu. Hapo jana picha za kushtua ziliibuka za kukamatwa kwa mwanaharakati wa kutetea uhuru wa kujieleza Hossein Ronaghi akiwa amekabwa shingo wakati alipofikishwa kwenye ofisi ya waendesha mashtaka. Wanaharakati hao walikamatwa na maafisa wa usalama waliokuwa wakivunja maandamano yaliyozuka nchini humo tangu Septemba 24. Maandamano hayo ya kulaani kifo cha msichana Mahsa Amini aliyekuwa na umri wa miaka 22 yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja. Amini alikufa siku tatu tu baada ya kukamatwa na polisi wa maadili kwa madai ya kukiuka sheria kali ya nchi hiyo kuhusu mavazi, hususan wanawake kuvaa hijab. Hatimaye Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linapanga kupiga kura leo juu ya azimio ambalo litataka machafuko ya Haiti na visa vingine vya uhalifu nchini humo kukomeshwa mara moja. Azimio hilo pia linalenga kumwekea vikwazo Jimmy Barbecue Chérizier, kiongozi wa magenge mwenye usemi mkubwa. Marekani na Mexico ambazo ziliandaa azimio hilo zilichelewesha upigaji kura tangu Jumatano ili ziweze kulipitia tena kwa lengo la kutafuta uungwaji mkono wa wanachama wote 15 wa baraza hilo. Azimio litakalopigiwa kura leo limemtaja Jimmy Barbecue Chérizier ambaye genge lake limezuia kituo kikubwa cha mafuta, hivyo kusababisha uhaba mkubwa wa bidhaa hiyo. Ikiwa azimio hilo litapitishwa, basi Chérizier ambaye ni afisa wa zamani wa polisi na anayeongoza muungano wa magenge ujulikanao kama familia ya G9 atawekewa vikwazo kadhaa vya usafiri, vya silaha na mali yake kukamatwa. Haiti inaandamwa na misukosuko ya kisiasa tangu kuuawa kwa Rais Jovenel Moise mwaka uliopita. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Msikilizaji, aliyekuletea habari za ulimwengu ni John Juma. Karibu sasa katika safu hii ya uchambuzi, na miongoni mwa utakayoyasikia ni tutakufikisha hapo Tanzania ambapo leo rais amepokea ripoti ya kikosi kazi cha wadau wa demokrasia ambapo mbali na mambo mengine wamependekeza kufunguliwa kwa mikutano ya kisiasa. Kipi kinaleta ugumu kuruhusu hili?
Unachokiona katika kauli ya rais ni utashi wa kukubali mabadiliko kuhusu mikutano, lakini kile ambacho kinakosekana ni lini mikutano hiyo itaruhusiwa.
Nam, utasikia kuzuka upya mapigano leo asubuhi kati ya waasi wa M23 na vikosi vya serikali ya DRC. Katika rubaha za kimataifa, viongozi wa Umoja wa Ulaya leo wameafikia makubaliano ya hatua zitakazochukuliwa katika wiki zijazo kuwalinda raia kutokana na ongezeko la bei ya nishati. Kwa hayo na mengine mengi, salia nami. Mimi ni Hawa Bihoga. Safu yetu ya uchambuzi inatoa hapo nchini Tanzania ambapo Rais Samia Suluhu Hassan leo amepokea ripoti ya kikosi kazi ya wadau wa demokrasia na vyama vingi, ripoti ambayo imesheheni mambo mengi ikiwemo kupendekeza kuruhusiwa kwa mikutano ya vyama vya siasa na hatua zinazopaswa kupitiwa ili kupatikana kwa katiba mpya. Na wakati huo huo, Rais Samia mwenyewe ameonyesha utayari wake wa kufanyia kazi mapendekezo hayo, ingawa amesisitiza kuwa baadhi ya mambo yatalazimika kuchukua muda mrefu. Mengi zaidi na mwandishi wetu wa Dar es Salaam, George Njogopa.
Miezi 11 ya kikosi kazi hicho kufanya kazi leo imefikia tamati, kikiwasilisha mapendekezo yanayogusu maeneo yanayohusu mikutano hadhara ya vyama vya siasa hadi mada tete inayopigia kelele kila uchao, ambayo sio nyingine ni kupatikana kwa katiba mpya.
Akiwa ameambatana na wajumbe wenzake mbele ya Rais Samia, mwenyekiti wa kikosi kazi hicho kilichoundwa na watu wa kada mbalimbali, Profesa Rwekaza Mukandala amesema ripoti hiyo imezingatia maoni iliyokusanya kote nchini pamoja na nje ya nchi kwa kutumia njia ya mikutano ana kwa ana na ile iliyowasilishwa kwa njia ya mawasiliano ya kielektroniki. Hoja ya kwanza ilikuwa ni kuhusu mikutano ya vyama vya siasa iliyopigwa marufuku wakati wa utawala uliopita.
Mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa iruhusiwe kufanyika kwa mujibu wa katiba na sheria.
Juu ya hoja hiyo, Rais Samia amewataka wadau wa siasa kuwa na subira, akisema ni muhimu kwanza kuzitupia macho sheria na kanuni za vyama vya siasa ili kuondoa hali yoyote ya sintofahamu inaweza kujitokeza mbele ya safari.
Kwa lazima tutizame kanuni na sheria, alafu ndio tutoe ruhusa ya kuruhusu.
Ripoti ya kikosi kazi hicho imependekeza kuhusu ruzuku kwa vyama vya siasa, ikitaka vyama vyote vyenye usajili wa kudumu kutengewa mafungu ya ruzuku, lakini idadi ya asilimia inaweza kutofautiana kulingana na chama kinavyoshiriki kikamilifu katika masuala ya uchaguzi. Katika eneo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ripoti inataka kuwepo kwa tume huru itakayoongozwa na majaji wakuu wa Tanzania bara na visiwani Zanzibar, na uteuzi wao ufanyike kupitia tume maalum.
Matokeo ya uchaguzi wa rais yahojiwe kwenye mahakama ya juu mara itakapoanzishwa.
Kuhusu katiba mpya, kikosi kazi hicho kimebainisha juu ya kuwepo kwa makundi yanayotofautiana kuhusu hoja hiyo, wakati baadhi wakiona kwamba jambo hilo sio kipaumbele kwa sasa, huku wengine wakipendekeza mchakato wa kupatikana kwa katiba mpya uanze wakati huu. Kutokana na hali hiyo, kikosi kazi hicho kimependekeza masuala kadhaa.
Kikosi kazi kinapendekeza kuanzisha kwa mjadala wa kitaifa katika masuala ya msingi ili kupata muafaka wa kitaifa kabla ya kuanza mchakato wa kuandika katiba mpya.
Akitoa majumuisho yake baada ya kusikiliza yale yaliyomo katika ripoti hiyo, Rais Samia ameahidi kuketi na watendaji wake serikalini kwa shabaha ya kuyafanyia kazi mapendekezo hayo, huku akidokeza juu ya uwezekano wa baadhi ya mambo kupatiwa majawabu ya haraka.
Kikosi kazi kimefikia mwisho leo baada ya kukabidhi ripoti hii.
Ripoti ya kikosi kazi hicho inafuatia hatua Rais Samia kutaka kuleta maridhiano ya kitaifa baada ya kushuhudia ongezeko la manung'uniko kutoka kwa makundi ya kisiasa waliokuwa wakidai kubinywa na nguvu za dola. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Shukrani sana George Njogopa. Kufuatia ripoti hiyo, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, Jawadu Mohamedi. Kwanza nilitaka kufahamu tafsiri ya kauli ya Rais Samia kwamba mapendekezo hayo ya kikosi kazi cha kuratibu na kuratibu mchakato wa maoni ya wadau wa demokrasia kwamba si amri kwa serikali, ina maana gani katikati ya tumaini la kurejeshwa upya kwa shughuli za kisiasa baada ya kuzuiliwa?
Alichokuwa anakimaanisha rais ni kwamba pamoja na kile ambacho kikosi kazi kimebaini kutoka kwenye mawazo ya kijamii, lakini serikali nayo ina nafasi yake ya kufanya mchujo na kutafuta hakika ya kile ambacho kimependekezwa, ikiwa ni pamoja baadhi ya masala yameonekana yanahitaji fedha, yanahitaji kubadilisha sheria, yanahitaji utashi wa kisiasa.
Lakini miongoni mwa mapendekezo ya kikosi kazi hicho ni pamoja na kufunguliwa kwa shughuli za kisiasa kwa umma ikiwemo mikutano. Kwa kauli hii sasa ya Rais Samia, unadhani hili litatekelezeka ipasavyo?
Unachokiona katika kauli ya rais ni utashi wa kukubali mabadiliko kuhusu mikutano, lakini kile ambacho kinakosekana ni lini mikutano hiyo itaruhusiwa. Na pengine wengi wangedhani kwamba rais angetamka leo kwamba sasa kuanzia tarehe fulani mikutano iruhusiwe, lakini kile ambacho amejaribu kufafanua rais wa nchi kwamba pengine kwa sababu kuna kanuni na sheria za mwaka 2019 ambazo pia nazo zinahitaji maboresho na mapitio kabla yeye hajatamka kwamba ni lini mikutano ya hadhara itakuwa inaruhusiwa hapa Tanzania. Na aliona bado ndani mjadala.
Mbali na sheria, Jawadu, mbali na utashi wa kisiasa, kipi kinaleta kigugumizi kwa Rais Samia kufungua mikutano ya kisiasa?
Hamu alionayo Rais Samia kuona mambo yakibadilika, lakini anapiga zaidi pia mjadala mpana ndani ya chama chake kabla ya kuruhusu jambo lolote litokee, na pengine ni kutokana na yale ambayo yaliamuliwa wakati sheria hii inapitishwa ya kuzuia mikutano ya chama siasa, yalikuwa ni kama yana manufaa zaidi ndani ya mfumo wa serikali na mfumo wa chama chake. Kwa hiyo inahitaji umakini wa aina fulani kabla ya kuliruhusu hili, japo kwa kweli kulikatalia naona si jambo rahisi.
Kilipoundwa kikosi hiki Jawadu, kulikuwa na mgawanyiko, ikiwemo chama kikuu cha upinzani Chadema, kana kwamba kilisusia kuwepo kwa kikosi kazi hiki cha masuala ya demokrasia. Je, unafikiri kikosi kazi leo kimewasilisha